Maandamano anaanza asubuhi hadi jioni, yaani the whole day. Wanatuma polisi 5,000, lori za polisi 1,000, tear gas kama 10,000, yaani inakuwa the whole day. Mimi nikienda maandamano inakuwa dakika 2, natoka hivi unasikia gas moja, pa shika huyo. Ila Tanzania sijaona hivyo. Alafu mna utu sana, hata mkiongea wanasiasa wenu wanaheshima, hata mwanasiasa Mtanzania akitukana mwenzake huwezi jua anamtukana. Unajua Wakenya wanasiasa wanatukana direct. Niseme nisiseme? Hawa ni Wakenya sasa. Nitoboe nisitoboe? Huyu waziri wa fedha Mheshimiwa Pilipili ni mwizi. Mwizi ni mchawi. Wakenya wako hivi. Watanzania hawakutukani direct. Anasema mimi mbona nisimame hapa na najua sisi ni mandugu. Mheshimiwa Pilipili ni ndugu yangu na mimi ni ndugu ya Mheshimiwa Pilipili. Hakuna haja niseme ni mtu hana ubongo, ni mtu hajasoma. Anasema hakuna haja. Unaona watu nini? Inakuwa ni wanatumia akili sana, ushaelewa? Alafu pia kingine nimeona ile kitu wanatushindia Tanzania sana sana ni muziki. Hey, muziki umetuacha. But nimenotice muziki mnatushinda kwa sababu ya uandishi, ushairi. Ushasikia ngoma za bongo? Tamu sana. Zimeandikwa zikaandikika. Unajua, nilikuwa na imagine kama ngoma ya Diamond na Zuchu. Umesikia maneno? Huwezi compare na love song ya Tanzania huwezi compare na ya Kenya. So nilikuwa na imagine Diamond ameketi chini, ako na Zuchu pale. Wanaandika ngoma pale. Zuchu nataka tufanye ngoma moja shwari sana ya kali sana ya mapenzi ya. Sasa wewe utaanza, alafu Zuchu anaandika. Mimi nitaandika eti Amina, dua zimeitikiwa, ashtuti nije nikupe mali yako. Unaona vile anaandika, anachukua time yake, alafu Diamond anamwambia noma sana, alafu nitakujibu vipi? Fanya hima mwenzako, nimezidiwa maututi, nasubiri tiba yako. Unaona, anachukua.